Vipi?
Basi nani mwenzangu?
We Lama?
Nani Adamu?
Eh,
Ah, mwenyewe amelala.
We ni nani?
Jamaa yake bwana wake.
Memu mazao yake.
Ah, naomba ni basi mwamshe kidogo mami, nataka niongee naye hapo, usikate simu.
Ah, nimwamshe.
Eh, mwamshe hapo sasa hivi, usikate simu.
Ah, poa, subiri kidogo.
Ah, usikate simu.
Ah, poa.
Amekata simu. Zaituni, mwambie asikate simu, kakata simu. Watoto alama shida sana. Mtazamaji wa DTV, kama unaona hapo tulikuwa tunampigia Zaituni.
Hao washajua hao, nyinyi mmekuja hapa, mko hapa.
Kwa hapa ina maana amempa mwanaume apokee simu kumwambia kwamba huyu amekaa.
Hiyo yeye hajalala na nini? Huyo yuko macho.
Nimemsikia anaongea pembeni.
Yuko macho. Huyo kwa baada ya kupiga simu kampa jamaa yake ambaye bwana ongea wewe.
Hebu piga tena. Ngoja tuone kama atapokea tena. Asipopokea basi ujue katuone kafanya nini.
Apokei huyo. Hiyo apokei. Sijui kama atapokea. Apokei. Huyo apokei.
Jamani, huyu ni Zaituni, ni binti ule wa kike ambaye tulimleta hapa kwa Brother Rama, mtoto wake wa kike, lakini na hivyo naona ambiwa na yeye kamtelekeza naye mzee wake hapa hadi mpaka leo hii. Sasa sijui tatizo ni nini, baada ya kuona tu pesa mzee imeisha akasema na mimi ngoja niondoke. Hata sijui watoto walikuwepo kwa sababu ya pesa hapo zilikuwa nazitoa mimi za matumizi, ndio hivyo wameamua waondoke. Hela zilivyoisha tu za matumizi wao wakaamua kuondoka.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Sasa alijua mimi napata hela kila siku jamani ya kumpa Brother Rama.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sasa hivi apokee simu na alikuwa anasema subiri kidogo.
The number you're calling is not answering.
Hebu Juma amemsevuje?
Andika Juma Ramadhani.
Juma, ngoja tumtafute naye Juma. Mtazamaji wa DTV, ngoja tumtafute naye Juma pa Juma Ramadhani tuone kama naye atapokea simu. Namba 1, namba 2.
Namba 1.
Watoto wa shemeji.
Muda wa swala bado atakuwa bado yuko nyumbani, haiko kwenye swala.
Weka load.
Nimeweka loud hapa tusikie tuone kama simu itaita au itafanyaje. Ya Juma inaita hapo tuone atapokea itakuwaje.
Assalamu alaikum.
Wa salam Juma, vipi?
Safi sana.
Safi mzima?
Mzima shwari sheikh.
Safi, unaongea na Fabian hapa.
Ah, naam, niambie sheikh.
Safi, za siku nyingi ndugu yangu.
Wema. Salama, sijui wewe.
Safi, za kupotezana.
Mwambie uko hapa.
Tunamshukuru Allah, sijui na nyinyi.
Safi, si hatujawasiliana kitambo ndugu yangu.
Sijui nyinyi.
Vipi? Baba anaendeleaje?
Ah, bwana kusema kweli sijui jambo lake.
Kwa nini tena?
Ah, mimi sijaenda, sasa sijajua nyinyi mlio kama mlienda pale au vipi.
Mimi nami sijaenda muda mwingi. Sasa ukiniambia hujaenda wakati mimi ndo tuliwaacha nyie wasimamizi wa mzee. Sasa kuna nini kwani mbona hujaenda siku nyingi, ulisafiri au?
Ah, mimi sijasafiri, niko Dar es Salaam hii ila sijaenda.
Kuna changamoto kwani?
Mimi kiufupi nimeshindwa.
Kuna nini tena?
Nimeshindwa kuendelea na hilo jambo kwa sababu majambo yenyewe kila nikiangalia nikitazama, nadhani wewe wakati unakuja Bwana Fabi unakuja kukutana na sisi, kama nakumbuka Adam nilizungumza naye, nilikupa tu baadhi ya changamoto, sio kwamba ndio kikwazo kikubwa, lakini nilikuambia changamoto ambazo nakutana nazo mimi kwa sasa. Lakini mzee bwana, mimi tulivyomtoa pale ile wiki moja, nilienda nyumbani kwake siku hiyo, wakati yeye yupo kule.
Ndio.
Sababu nilikuwa nikishafanya mambo asubuhi pale na ndo natoka na mimi naondoka zangu.
Ndio.
Nikaja huku nilibeba baadhi ya nguo nilienda kufua. Umeona, za kwangu mimi zilikuwa pale kwake.
Ndio.
Nikachukua na shuka yake ile nyeupe. Umeona? Ile shuka nyeupe nilivyoichukua nilienda nikafua, nikaiacha nyumbani. Lakini katika kuiacha nyumbani, umeona, katika kuiacha nyumbani Huyu mtu naye mbona anaondoka alafu sijazungumza, anaenda dukani. Basi umeona
Ndio.
nilipoiacha
Ndio.
nikarudi zangu mimi tena jioni, nikaenda kule nilipomwacha yeye,
Ndio.
nikawa nimeendelea na shughuli. Kwa hiyo mpaka siku ambayo tunamchukua kumrudisha, ile shuka nyeupe pale haikuwepo pale nyumbani.
Mm. Ndio.
Umeona? Mimi siku ile nilivyomrudisha sikulala, niliondoka.
Mm.
Nienda nyumbani nikamwambia nitakuja kesho asubuhi. Kesho yake asubuhi sikuwahi, alienda Zaituni, mimi nikaenda jioni.
Ndio. Mm. Mm.
Kwenda jioni nakumbuka baada ya kumwandalia andalia mazingira akaniuliza, Juma, ile shuka nyeupe
Mm.
uliichukua? Nikamwambia yeye, niliichukua, nilienda kufua, ipo nyumbani.
Mm.
Akaniambia basi ukienda nyumbani uniletee. Nikamwambia basi hamna shida, mimi nitapoenda nyumbani nitakuletea. Lakini siku hiyo mimi nilikuwa Kongowe, ina maana niliporudi mimi siku nani tena, yani siku nilipoenda kwake pale jioni nimemaliza mimi nikarudi Kongowe, sababu mimi wakati mwingine hata wiki mbili nyumbani sipo.
Mm. Mm. Ndio.
Na yani juu kwa juu, kwa sababu si msela bwana.
Mm.
Kwa hiyo ilivyo nikamwambia nikienda nyumbani nitakuletea. Mimi bahati mbaya ama nzuri sikwenda nyumbani, nikarudi Kongowe, na nilimwambia leo narudi Kongowe, ila kesho kama nitaenda nyumbani nitakuichukulia. Sawa.
Mm.
Nikaenda kesho yake nilimfulia ile shuka ya njano. Nilipotoka pale nikamwambia mimi naingia Kongowe kwanza kwenda kuangalia angalia mazingira, labda nitapata sumni. Sawa, nikaondoka Kongowe.
Mm.
Kwenda Kongowe, mimi nikawa nipo Kongowe, na kuna kipindi nikawa naenda Mbande, ndio sehemu ambazo nilikuwa nalala.
Mm.
Sasa hapa kati yakaingia maneno kidogo.
Mm.
Mimi nikawa nikienda ananiambia vipi, nikamwambia mimi nikienda nyumbani mzee wangu nitakubebea, mimi nyumbani sijaenda bado.
Mm.
Akaniambia sawa, hamna shida. Sasa siku moja sikuenda, nikamwambia Zaituni leo mimi kidogo na michakato kidogo nahangaika hangaika, kwa hiyo sijaenda, sitaenda kule.
Mm.
Akaniambia sawa, hamna shida kaka.
Mm.
Kweli mimi nimetulia siku ya kwanza. Siku ya pili akamwambia Zaituni, kuna maneno alikuwa anamwambia Zaituni kwamba mwambie kaka yako bwana shuka yangu bwana, unaona bwana, mwambie kaka yako shuka yangu naitaka mimi.
Mm. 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 Mm.
Hivi Zaituni alinitafuta mimi, nikamwambia mbona mimi nimezungumza naye, nimemwambia nikienda nyumbani tu namchukulia shuka, hamna shida.
Ndio.
Akaniambia bwana, kila nikienda mimi ananiambia. Nikamwambia basi hamna shida, wewe mwache, ana mgonjwa.
Mm. Mm.
Unaona bwana, sawa. Siku hiyo mimi nimekaa, Zaituni tena akanipigia simu akaniambia baba anaongea mambo mengi sana.
Mm. Mm.
Umeona anachoongea kikubwa alikuwa anakumbushia sijui mambo kipindi hicho mimi nilimchukuaga yule.
Mm.
Alikuwa anaanza kumuumwa, alizozana na mama yake, nilimchukua nikaenda naye Mtengo.
Mm.
Nikaenda naye Mtengo kipindi hicho mimi nakaa Mtengo, nikakaa naye kama wiki, akaniambia nataka kurudi nyumbani, nikamrudisha pale. Alikuwa kuna mdogo wake alikuja ataka kuzungumza naye, ndio akakaa pale.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa kipindi alivyoondokaga kule, kuna kanzu fulani aliiacha.
Mm.
Lakini ile kanzu, yani mimi ninapenda kweli kuvaa kanzu, ila ile kanzu sio sehemu ambayo kanzu mimi nazozipenda.
Mm.
Elewa bwana.
Mm.
Ni kanzu fulani tu ya kimtumba mtumba hivi, yani ipo tu ya kifaza faza.
Mm.
Akanipigia simu siku hiyo, anaenda mdogo wake, bwana wewe vipi? Ukija bwana niletee kanzu yangu. Nikamwambia baba nitakuletea, hamna shida.
Ndio.
Na yeye mwenyewe ametoka kwangu, alikuwa anaona jinsi ambavyo mimi nataabika, nahangaika.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwambia hata nafasi tu nikija kwa nitakuletea.
Mm.
Basi hiyo kanzu ilianzaga kuzua ugomvi.
Mm. Mm.
Unaelewa? Mpaka siku ya mwisho ananiambia mimi nilikasirika bwana Fabi. Kwa sababu gani nilikasirika?
Mm.
Yule mimi ndio baba yangu, unaelewa?
Mm. Mm.
Kaacha kanzu nyumbani kwangu mimi, anapata hofu gani juu yangu?
Mm.
Unaelewa? Je, alishawahi kusikia mimi nina tabia ya wizi?
Mm.
Umeona? Alafu kitu kingine anahofia nini? Kwa sababu mimi nishamwambia nitampelekea maraba. Nikamwambia baba, kwani shida ipo wapi? Mimi si nimekwambia hii kanzu nakuletea.
Mm. Mm.
Mimi sijapata muda tu akuja.
Mm.
Napambana na pilika pilika zangu. Ila nikipata muda kuja nakuletea. Haya, akamtoka maneno. Mimi nikamjibu huyo miaka mingi sana.
Mm. Mm.
Nikamjibu. Umeona, nilitoa hasira nikamjibu kama vile ambavyo nilikuwa nakwambia ni nyinyi kwamba bwana, kwanza mzee unatoa povu kama hilo, unaniforce hivyo, unanifanyia hivi hivi. Wewe unajua mimi nataabika hivi vitabu ninazozipata kwa sababu ya nani? Nilivyomfokea kusema ukweli.
Mm.
Baada ya pale mimi niliishi maisha yangu. Baadaye nikaona yule mzazi, niliwahi kumwambia mjomba, akaenda pale akazungumza naye. Oh, na akasema mimi sina shida na watoto wangu. Kweli ile jambo liliisha.
Mm.
Tulielewana, mjomba akaniambia jambo mbona limeisha, babako mbona hana shida wala nini. Mimi nikaenda. Baada ya kuja miaka baadaye nimepotea. Sasa juzi hii swala la shuka likazua gumzo. Siku mimi Nyapazi ananipigia simu. Wewe babako huku shuka.
Unaona? Bwana wewe kama una shuka nitakupa mimi. Kweli jamani. Mimi nikamwambia bibi usiendelee kuongea. Mimi kesho au leo jioni, mimi leo jioni narudi. Kama nikichelewa kuja leo nitakuja kesho asubuhi. Sawa. Ni kesho yake kweli nilivyoenda mimi safari nyumbani kwanza. Nilivyochukua nikampelekea. Nilipofika ikabidi nianze kuongea na bibi. Nikamwambia hivi mwanao ni ugonjwa ni udhaifu unaomsumbua? Kwa sababu kuna maradhi alafu kuna udhaifu. Mbona hivi vitu vingine kama ni vya udhaifu? Hiki kitu kipo kwangu mimi. Mimi kila siku nakuja. Afadhali angekuwa mimi nimekata mguu hapa moja kwa moja. Angesema mtoto sasa kweli kaniibia kaondoka na kitu changu. Lakini mimi kila siku nakuja na naongea naye. Lakini mbona nikitoka mimi maneno mengi anamwambia Zaituni. Unaona? Na wewe mpaka unafika kwako wewe, maana yake kaweka wasiwasi. Nimwambia mwambie mjukuu wako. Ananiambia mimi shuka yangu bwana si nini, nikatoa maneno mimi nikasema nimembelea shuka yake. Lakini
Adam naye salio ana. Adam naye unaishije salio una ndugu yangu? Salio lako limekata. Mtazamaji wa DTV tulikuwa tunapata detail hapo, lakini kama unaona salio la Adam lilikata kidogo. Ndugu yangu bwana, salio lilikata bwana. Hii simu ya Adamu salio likopo ni ndogo sana, ndio maana ndo hivyo. Sasa mwanga kidogo Adam. Sasa ndugu yangu.
Ndio.
Sasa kwa hiyo ina maana ya mwisho mpaka ugomvi mkubwa haswa ni nini haswa?
Sasa hapo ndo nilikuwa nakuja. Nilikuwa nataka nikuelezee. Baada ya pale mimi nikaingia chumbani kwake yule bwana. Ingia chumbani kwake nikabandika maji, angalia pikipiki mbele. Nikabandika maji, ndio kwanza. Bandika maji nikamuogesha. Muogesha pale vizuri. Baada ya kumuogesha nikamrudisha kitandani. Nikamwambia mzee wangu mimi natoka. Nilikuwa kuna mtu na mzigo nataka nikambebee kidogo, nikamwambia mimi natoka. Ila shuka yako hii hapa. Nikamwambia. Kuna kitu kingine nikamwambia. Nikamwambia ila nimesikia malalamiko yako. Kinachoniudhi mimi, wewe mimi mwanao. Na mimi hapa kwako nakuja. Kama nakuja kuna kitu chochote unachokiona kwangu mimi hakiko sawa, inabidi uniambie. Lakini umeniambia kuhusu swala la shuka, nikakwambia mimi sienda nyumbani, na ni kweli mimi na muda sienda nyumbani. Moja. Lakini hili swala ndo limekutia hasira wewe kuweza kumwambia Zaituni kabisa kwamba kuna jambo, shika washa tu. Nikamwambia kumwambia Zaituni sijui mambo ya mtengo nini, haya mambo si yalishapita. Na je, mimi mtengo kama matusi, wewe umepata nimekutukana matusi? Ni tusi gani nilokutukana au ni ujumbe nilokuambia kwamba changamoto zilizotupitisha sisi katika maisha yetu? Unaona? Kama hilo ndo tusi mimi nimepokea. Sawa. Hilo ni tusi, lakini kama kuna tusi lingine mbona mimi sikumbuki kama nimekutukana?
Ndio.
Umeona? Moja. Alafu lingine nikamwambia kuhusu viatu vyake Bwana Fabi. Viatu vyake vile sio ndio mlivyomnunulia nyinyi?
Tumemnunulia sisi.
Pale usiku mimi nataka nimbebe, yeye akataka kuvaa vile viatu. Nikamwambia sasa utavaaje viatu wakati mimi nakubeba? Kwa pembeni. Umeona? Dada sogea kwanza. Maana nitoe. Ndio. Nitoe. Kaeni pale pakavu pale. Umeona? Nikamwambia kama viatu siku nataka, akaniambiaje? Kwa hiyo nikamwambia mpe huyo rafiki yangu, ulikuwa na rafiki yangu pale. Nikamwambia mpe akubebea akakuwekea kwenye bajaji. Mimi nakubeba wewe. Huyu akaeke nyuma ya bajaji sawa, akampa yule rafiki yangu, mimi akaenda kuviweka vile viatu nyuma ya bajaji, mimi nikambeba nikampeleka kwenye bajaji, nikapeleka kwenye bajaji. Bajaji ni ya kijana mmoja, yule rafiki yangu ambaye nilimuomba msaada aje kunisaidia, ana mdogo wake ndio mwenye bajaji hiyo. Mimi tumefika pale tumeshuka, tumetoa mito, tumetoa kila kitu pale, tukasahau viatu nyuma ya bajaji. Mimi nimembeba nampeleka kule, huku mwenye bajaji anauliza vipi tayari, namwambia tayari, akatoa bajaji anaondoka. Sasa kwa tumekaa, baadaye yeye akakumbuka viatu hivi tulikumbuka na hii kweli. Nikamtumia SMS ile kijana, bwana kuna viatu vya baba yangu humo vya mzee. Kwa hiyo vihifadhi nitavikuta kwako. Yule hakunijibu ile SMS. Sijui SMS hakuwa nayo ama hakuiona, mimi sijui. Mimi nimekaa, kesho yake nikaenda kwenda kule nikamuulizia, ananiambia mimi bajaji nilivyotoka pale nimemwachia mtu za KM, ngoja nitamuuliza kama aliviona. Kumuuliza majibu, ndugu yangu Fabi, majibu anayotoa yule bwana haeleweki. Yaani kusema yule bwana ananiambia hajaviona, kaka ninavyoona mimi viatu vimepotea. Ndio mara ya mwisho anavyoniambia.
Na wewe ulimwambia baba kama viatu vimepotea?
Nikaja nikamwambia tupo kule kule, nikaja nikamwambia mzee wangu, kwa hivi ninavyoona mimi haya majibu anaonipa viatu hivi vishapotea, tuombe Mungu tupate pesa tuchukue vingine.
Mm.
Akaniitikia sawa, unielewa.
Mm.
Ili swala wakati linaingia swala la shuka, na ili swala akamwambia Zaituni kwamba Juma viatu vyangu kanipotezea, naelewa bwana.
Mm.
Mimi nikamwambia ila sasa na swala la viatu mzee wangu, kwani mzee wangu viatu tulishaongea, mimi naenda nikakupa majibu ya mwisho na umeniitikia, lakini ukinionyesha kama una kinyongo inakuwa nini unakuja kumwambia Zaituni kwamba viatu vyako hivi na hivi na hivi mzee wangu.
Mm. Mm. Mm.
Alichonijibu, na mimi nakaa hapa kwa alichonijibu akanambia, wewe ndio unasababisha vipotee viatu vyangu, wewe nenda ndani nakuja.
Mm.
Viatu vyangu wewe unasababisha vipotee?
Mm.
Nikamwambia mimi ndio nimesababisha vipotee. Wewe kama ungeniacha nivivae mimi vile viatu vyangu vingepotea vile. Nikamwambia mzee wangu, ina maana na vile viatu nimepoteza mimi. Nikamwambia basi mimi siwezi kusema nguo nitakulipa, ila mimi nitanunua.
Mm.
Unaona? Ndio hivyo bwana. Nikamwambia basi mimi naondoka, wewe nenda, lakini mimi nataka viatu vyangu bwana.
Mm.
Elewa bwana.
Mm.
Mimi nataka viatu vyangu, hapo mimi uniletee viatu vyangu Juma bwana, ndo nakwambia.
Mm.
Anaondoka. Mimi niliingiwa na jazba pale pale, sikufichi. Wala sikuongopeni, nikaingiwa na jazba.
Mm.
Wewe mzee vipi? Nikamwambia mzee, nimekwambia viatu vyako nitanunua. Ndio hivyo. Mimi nataka viatu vyangu. Nikamwambia kwanza usinikoromee.
Mm.
Nikamwambia kitu kingine utambue ni wewe radhi yako nipate. Siwezi kuishi na radhi yako wewe.
Mm.
Nikamwambia kabisa hilo ulijue. Unaona? Kwa mimi mambo ya kunikoromea koromea sitaki. Mambo tumezungumza, unakuja unachoongea kitu kingine. Unakuja usubiri dada yangu anakuja unamzungumzia maneno, huyu anayemzungumzia maneno mimi ndugu yangu na damu yangu, na yale maneno yanakera. Ndio maana ananiambia mimi. Unaelewa? Nilimwambia vile bibi akaniita, Juma basi, akaniambia bwana wewe nenda. Mkakosana hapa ikapiga na makofi. Nikamwambia mimi simpigi mtu makofi. Nikainua mguu wangu nikamwambia Nyapazi, natoa mguu wangu kama utaniona hapa. Na baada akaniambia kwa bwana tulionge, nikamwambia nikaondoka mimi. Kuondoka nimekumbuka mfukoni tasbihi nimesahau.
Mm.
Unaelewa? Nikarudi. Kurudi nataka niende kule ndani kwake, namsikia bado anaongea. Anasemaje? Wewe, anasema wewe viatu umechukua hapo umeuza na rafiki yako mmegawana hela. Hivi vile viatu ni shilingi ngapi? Mimi nichukue hivi viatu niuze na rafiki yangu mtaani tugawane pesa shilingi ngapi?
Sasa Juma, mi nimekusikiliza, nimekusikia vyote, yani vyote unavyonielezea Juma, mi nimeshakusikiliza, umenielewa, na yote anaongea baba nimeshayasikiza.
Umeelewa? Subiri kwanza namalizia. Mimi nilipotoka pale nikapita tasbihi yangu nikaondoka.
Juma, kama unakumbuka mara ya kwanza mi tulivyowafuata nyie, mi niliwafuata kwa heri tu kama vijana wenzangu, umenielewa. Wenda mimi ni mkubwa nyie, wewe ukaweza kuwa ni mdogo, umenielewa. Lakini nilivyofuata kule siku ya kwanza, nilitaka muwe karibu na baba, umeelewa?
Ndio.
Yaani baba yako Juma unamjua, umeelewa?
Ndio.
Wewe si wa leo wala wewe unamjua kushinda hata mimi ninavyomjua, umeelewa? Kwa hiyo unamjua na tabia ya kuongea na tabia labda kukufokea, kukoromea, wewe unaijua, umeelewa? Baba yako sasa hivi anaumwa. Sometimes unaweza kuona anafoka hapo akadhani kwamba ni baba, kumbe sometimes ni ugonjwa ambao anaumwa, umeelewa? Kwa kuna wakati inabidi tu ukae umwambia Mungu, wewe, hebu naomba unipe roho ujasiri, naomba unipe roho ujasiri, mradi tu nisigombane na huyu mzee. Ilipofikia sasa hivi, yani sijui nikwambiaje Juma, yani sasa hivi natakiwa tuwe karibu sana na mzazi wako, yani kuwa karibu na baba yako, umenielewa? Ishi naye vizuri. Kuna simu hapa inaingia, ngoja kwanza niikate hapa, alafu tuendelee. Umenielewa Juma eh?
Nakusikia.
Kilichobakia sasa hivi ni kuishi wewe vizuri na mzee wako, umeelewa? Ndio kilichobakia.
Ndio.
Usiangalie mapungufu ya baba yako, anakusema anakufanyaje nini, akutolee lazi, hakuna. Yaani huyu ni baba yako Juma, hata afanye nini ni baba yako, hata kama amekukosea mara mia na mia, lakini kwa Mungu huyu atabaki kuwa ni baba yako tu. Yaani wewe utafuta hapa duniani, lakini kule kwa Mwenyezi Mungu atabaki kuwa baba yako. Naamini wewe ni mtu ambaye umesoma dini, umeelewa? Na hakuna dhambi mbaya kama kumnani baba yako, yani mzazi wako, hawe baba yako hawe mama yako, kama kweli umesoma dini, umeelewa?
Mimi nakusikia, wewe endelea, nakusikia.
Kutokumjali mzazi wako ni dhambi kubwa sana. Yaani utaenda kuswali msikitini, lakini kutomjali mzazi wako ni dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Hata wewe ana pungufu gani kwenye maisha, mjali tu vile ambavyo wewe ambao unaona unaweza kumjali.
Wewe Juma mpaka leo unakuwa umefanya dhambi ngapi? Si nyingi tu ndugu yangu.
Nyingi tu nimefanya.
Ila Mungu alishakutupa. Alishakupa ukilema.
Hapana.
Alishakupa adhabu nzito ya hizo dhambi zako.
Hapana.
Basi samehe ndugu yangu. Nakuomba usamehe baba yako yule, mimi namjua mzee Ramadhani. Ukienda pale siku mbili siku tatu tayari kashakusamehe. Yaani wewe ishi naye hivyo hivyo. Hata kama anakunani mwambie Mungu, hebu naomba unipe ujasiri. Mwenyezi Mungu nipe roho ya huruma. Huyu mzee hata anachoongea kiingie huku kitokee huku, lakini mimi nizidi tu kumjali huyu mzee mpaka pale ambapo Mungu unaona hapa sasa utaamua kututenganisha naye sawa. Lakini usifanye hivyo Juma. Sipendi kuona hivyo unagombana baba yako wakati yuko hai hapa. Sipendi hivyo Juma. Yaani fanya juu chini upatane na baba yako. Sawa ndugu yangu.
Unasikia Fabi? Yaani Fabi, mimi kwenda pale sio kwa sababu yako, sio kwa sababu ya Adamu. Umeelewa? Mimi nimeenda pale kwa sababu ya mama yangu, kumheshimu mama yangu na ile kauli aliyotoa bwana, naombeni watoto wangu muende. Hicho ndio kilichoniinua mimi kwenda pale. Yaani sikwenda pale kwa kauli yako wewe, sikwenda pale kwa kauli ya bwana Adamu kuniambia mimi niende pale.
Ndio.
Mimi niliinua mguu wangu, kutoa mguu wangu kwa sababu mama yangu alitoa hiyo idhini. Mimi nitoe mguu wangu niende pale. Unaelewa? Sina hayo mapenzi na yule mtu, na kuweka wazi kabisa. Sina hayo mapenzi na yule mtu, lakini niliinua mguu wangu kwenda kumtendea kwa sababu mama yangu alisema. Umeelewa? Nilichokifanya pale, umeelewa Bwana Fabi, wewe unaelewa mazingira. Ile nyinyi mnamsaidia kutokana na nyinyi kuomba misaada kwa watu. Umeelewa? Mimi nilikuwa na mnyima hela mtu ambaye ana ujauzito wangu ananipigia simu, bwana, mimi kesho natakiwa kwenda hospitali, sina pesa. Mimi nikienda pale mzee Rama kama unavyomjua nyinyi pale, mimi nakumbuka nimemkuta dada Zai anampikia. Alikuwa akija anamsongea ugali mchana, ndio mwingine anakata nusu anakula nusu wa usiku. Ndio hivyo.
Ndio.
Tangu nimetia mguu wangu mimi pale na damu. Umeelewa sijui. Yule bwana zoezi ile la kusema akasema mimi ugali nimeuchoka. Hilo alisema. Nikasema huyu mgonjwa ndivyo alivyo. Kwa hiyo bwana pale kilichokuwa kinafanyika, dada mchana anaweza akampika. Unataka kuona nini? Ah, mimi leo niletee ndizi mawili. Kipikiwa ndizi ndio za mchana na jioni. Ama anaweza akampikia chakula cha mchana, mimi nikienda usiku kama nina 2000 3000 nikamchukulie viazi, nimchukulie kitu chochote yule bwana ale. Umenielewa? Imeenda siku hiyo mimi pesa sina. Zaituni hela hana. Unaelewa bwana, nyumbani kwake kafosifosi kasonga ugali na tembea. Amnyime baba yake. Akaona hapana, amekata ugali, wamefosiana yeye na huyo mumewe, huyo mwanaume wake, wakaambia bwana hii pamoja na nini, lakini mzee inabidi apeleke. Kwa hiyo fanya vyovyote, lakini mpelekee mzee chakula, sawa. Kakatiwa mzee chakula, kapelekewa. Huo kagoma kula huo. Yaani leo ina maana huo ugali mtu kaja kukuta kesho. Kesho yake ule ugali yule asira imepanda. Sasa Fagi, mimi unaweza ukaniambia kila kitu, lakini nakwambia ukweli, kama Mungu ana hukumu, mimi nitasubiri hukumu yake. Lakini yule bwana mimi mapenzi naye kwanza sina, na nimeenda pale yeye mwenyewe kunionyesha ushirikiano. Hivi leo yule Mungu anamjalia kusimama kweli, atanijua mimi mwanae kwa tabia ile. Sasa mimi nimeenda pale, ule ushirikiano nilikuwa naonyesha pale, mama yangu mzazi ndio alonivuta, sio wewe Fabi wala sio huyo Adamu. Nimetoa mguu wangu kwenda pale. Kama unaona roho mbaya, utaniona vipi vyovyote. Na nimeenda pale,
Mimi siwezi kukuona roho mbaya kwa sababu mwenye hukumu ni Mwenyezi Mungu.
unaelewa?
Mimi hata siwezi kuona roho mbaya. Sasa mimi Juma, ni tuseme tu tufike hitimisho kwanza, tusiongee sana sana, tunaweza tukaongea maneno mengine pia tukamkufuru Mwenyezi Mungu.
Sasa yule
Umeelewa? Sasa hivi sasa Juma, mimi we mwenyewe sasa, kwa kuwa utaamua mwenyewe, kama utaamua kuja kwa babako sawa, usipokuja sawa, sipendi kukulazimisha kwa sababu roho ya mtu sijui ndani yake poje. Unaweza ukaja hapa kumbe roho yako pia haihitaji kuja hapa. Kwa hiyo wewe mwenyewe utakavyoamua sawa. Mimi tu nilikuwa nimetumia kwa nafasi yangu, naamini Mwenyezi Mungu pia amenisikia ninavyosisitiza hivi, lakini sawa, wewe mwenyewe utakavyoamua, kwa sababu ni babako hujui, mimi sijui, kuna mengine ya ndani labda mmekoseana zaidi. Sitaki tena kuweka public kwa watu sijui wakajua nini, lakini sasa hivi cha msingi nachokusii tu, ikiwezekana kuja njoo, isipowezekana basi hamna shida. Mimi nilikuwa nataka nijue tu hilo sababu ya wewe kutokuja hapa, nimeshaijua basi sawa, lakini kama unaona ni sababu moja ambayo itakufanya usije hapa sawa, hamna shida, wewe tuendelea. Utaona nikikupigia tena simu kukwambia eti kwani hujaenda kwa babako nini? A, Utakavyoamua wewe mwenyewe ndio hivyo, kwa sababu sasa hivi ushakuwa mtu mzima, unajielewa, unajua hii dhambi gani na uzuri wa Mwenyezi Mungu, umeisoma dini, unaijua dini vizuri. Kwa hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu, naye atafanya maamuzi yake kwa kila jambo. Inshallah Mungu akubariki sana, akuongezee zaidi, akuzidishie imani zaidi.
Inshallah. Na nyinyi pia bwana.
Haya, nikutakia usiku mwema. Asante sana. Umempigia nani Zaituni, naona anakata tu simu, ila mwambie tu nilimpigia kwa ajili kujua hali ya mzee. Naona alijua sijui nitamuoje maswala mengi, lakini ndio hivyo. Kama sehemu ambayo nimekukosea mimi kwa kokote, muda wote tuliokutana, kumlazi, naomba unisamehe sana, mimi binadamu pia.
Basi sawa, inshallah. Basi sawa, hamna shida. Mimi nimekuelewa.
Inshallah ndugu yangu, ikiwa kuna tatizo lolote tusikose kupigiana simu, sisi bado ni binadamu.
Ah, inshallah.
Inshallah. Haya,
Umemsikia? Sasa mimi ni wao bado nao hekaluni wale wa nini? Yeye mwenyewe umemsikia anavyoongea hapo. Maana mimi ningeongea mimi nasema mimi na wakataa watoto wangu.
nimemsikia
Umemsikia mwenyewe alivyoongea hapo?
sasa.
Yeye huku amekuja kwa msisitizo wa mama yake. Yaani kwa sababu mama yake asingekuja hapa. Sawa. Kwa hiyo na mimi sina habari, sitaki kuwaona hapa. Sio yeye wala dadake. Tumalize mkataba huo.
Mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia Brother Rama, tulikuwa tunaongea naye, nimeongea na mtoto wake pia Juma Zaituni, nimempigia simu, alipokea mume wake lakini akakata simu.
Sitaki tena.
Lakini yote kwa yote umeisikia story kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo mwenyewe ndo kwenye comment utacomment nani hapo mwenye changamoto. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi Brother Rama hapa yuko anaumwa, na msaada mkubwa ulikuwa ni sisi. Watoto wake ndo kama hivi tumewaleta, lakini tayari washafarakana na mzazi wake, wameondoka. Nimejaribu kumsihi Juma, amenisikia hapa, nimeongea, nimemshirikisha mpaka Mwenyezi Mungu, nikamwambia ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu, lakini yeye kwake anasema kama hukumu anasubiri apewe hukumu na Mwenyezi Mungu tu kumjali mzazi wake. Lakini yote kwa yote mmeona jinsi gani nilivyopambana kuipatanisha hii familia, lakini haikuwa so riski. Kwa hiyo watanisamee kwa wale wote ambao unaona labda nilifanya kero juu yenu, mtanisamee, lakini yote nilifanya tu kwa ajili ya mapenzi, kuiona familia hii ikae pamoja, irudishe upendo, ipendane kama zamani, kwa sababu hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama kuwapatanisha watu ambao wameshagombana. Kwa hiyo mimi kwangu siwezi kusema kitu chochote, yote nawaachie nyie, mta comment hapo chini, mtajua mtasema nini kuhusu hii familia. Kwa Brother Rama, kwa hiyo hapa tu ndani una nini na nini hapa ndani?
Mimi ndani hapa sina kitu chochote hapa. Nilikuwa na unga wangu ule nimekula kula umeisha mle. Nimemalizia leo mchana hapa.
Umemalizia leo mchana. Kwa hiyo umeisha unga wako, si ndio?
Unga umeisha.
Mafuta nini kila kitu si hamna.
Mafuta yote si ndo alibeba yule mtoto wa kike. Si ndo nasema wale wananijali mimi kwa sababu ya vitu vyangu.
Ile dumu ya mafuta walibeba ile dumu.
Walibeba aliondoka nayo yeye. Yes, mume mvuvi yule. Kana kanga samaki wanatafuna tu. Mwana. Naona mwana. Yaani wale wamenifanyia mimi wale watoto ndo maana mimi nakwambia wale sitaki hata kuwaona. Sitaki kabisa yani.
Sasa Brother Rama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Tusiwe na hasira kwenye kufanya maamuzi. Unaambiwa usiwe unachukua maamuzi ukiwa na hasira.
Sasa nachukua maamuzi mimi wakati maamuzi wao wenyewe washatoa maamuzi. Yaani hayo maamuzi aliotoa kaka mtu na dada mtu washaongea. Hey, yule kwa maamuzi hayo na dadake kashamwambia. Wewe dadake sio umempigia simu hapo akapokea.
Hajapokea.
So huo ni hapo.
Mimi nitamfuata mama yao tena kwa mara ya pili. Sitaki mimi tena kuna nini. Nitamfuata mama yao. Au unaonaje?
Wewe hata ukimfuata mama yao utaongea naye na mama yao ataongea na wana watoto wake, lakini yeye ukashakwambia kama yeye mimi alinyanyua mguu kwa sababu ya mama yake, sawa?
Wala sio kwa sababu yetu sisi, wala sio
Sio kwa sababu yenu nyinyi wala kwa sababu yangu mimi. Sijui ati yule babangu naenda kumwa, hapana. Yeye alinyanyua mguu kwa sababu ya nani? Mama yake, nguvu ya mama yake ndo akaja. Lakini yeye ana habari kabisa na mimi, wala hataki kabisa kunijua kama mimi babake wala nini. Naona hiyo. Anitaki kabisa wala anijui kama mimi mzazi wake. Yeye mzazi wake ni mama yake tu. Sawa. Kwa maana hiyo yeye mwenyewe kasheka nazili hiyo. Kwa hiyo na mimi basi, yani sasa nijifanye bwana mwanangu mwanangu mwanangu, najipendekeza nini? Yeye akaendelee na mamake. Nyinyi hata mkifuata mamake ongeeni naye, lakini mimi mwambie wale watoto, yeye baba mtu naye kashasema na yeye hataki kuwaona, hataki tena kabisa, sio yule mwanamke wala sio yule mwanamume.
hataki tena.
Ukae na watoto wako. Naona bwana. Kwa sababu wao wenyewe wametoa kauli, kaka mtu unaambia kabisa kaka mtu ndo katoa kauli. Yeye alikuja alienda kule, kumbe kwa sababu sio yetu sisi wala nguvu ya damu wala nguvu yangu mimi. Yule alikwenda kwa nguvu yako wewe. Lakini yeye mwenyewe anasema kwa yeye mwenyewe ingekuwa kama tu kuhusu sisi asingekanyaga, hataki hata ana bali naye kabisa yule mzee kule. Sawa.
Aya, sawa, hamna shida mzee wangu. Leo usiku kaa muombe Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu we kwa hawa watoto kama niliwakosea Mungu nisamee na mimi nimwasamee.
Yeah.
Kwa siku yote wakiamua kujitokeza kwangu watajitokeza, basi usiweke kinio, sitaki kuwaona, si wale ni watoto wako brother Rama, sawa? Wewe weka tu hivyo, wakija sawa, wasipokuja sawa.
Mimi hapana, yani mimi ninachosema ndo nilichoongea. Kama alivyoongea yeye. Kauli aliyotumia kama yeye mimi alitaki hata kuniona, alikuja kwa nguvu ya mamake. Basi babake atamtafuta, mimi sio babake.
Aya, mtazamaji wa DTV, ngoja mimi niishie hapa.
Mama mtu atamtafutia babake yule.
Anamtafutia baba yake.
Sio mimi.
Lakini mama yake anatambua kwamba wewe ndio baba mpaka
Baba mamake anatafuta ndo baba yake.
Sisi
akawaambia watu.
Mpaka akaambia yeye.
wanaume tunazokuwaga na baba, mababa tuko wengi. Mama anakuwa mmoja. Lakini mababa tunaweza kuwa hata sita. Lakini si wenyewe hatujuani tu.
Lakini ngoja Rama, imani yako inakwambia Juma ni mwanao sio mwanao. Imani yako.
Juma lakini si mwanao.
Juma yule ni mwanangu, lakini yeye sikashasema mimi sio babake. Sasa mimi nitamlazimisha nini?
Yeye hakusema, lakini yeye hakusema.
Yeye hakusema wewe sio babake, ila akasema tu matendo yako ndo maana anamfanya asije hapa.
Akusema matendo yangu, hujamsikiliza vizuri.
Kasemaje?
Yeye kakwambia yani hapa amekuja kwa nguvu ya mama yake.
Ya mama yake.
Ndio ilimsababisha aje, sio kwa nguvu yako wewe wala ya Adamu.
Ya damu.
Naelewa? Yaani ingekosa mamake kumwambia kuja huku, hata mamake angemwambia usiende, asingekanyaga.
Asingekanyaga.
Ila mamake ndo kaambia bwana nenda mwanangu kamwangalie yule mzee kule. Umeona? Ndio yeye akaja. Sawa? Kwa maana hiyo yani yule mimi sio baba yake. Si ndio? Yaani ingekuwa kama mimi baba yake ananijua mimi baba yake sasa. Anajua huyu baba yangu. Sio kwa sababu mama yake tu amwambie. Nyinyi si jitihada mlizozifanya mpaka kumpata yule. Ilibidi yule akusikilizeni. Naelewe da kweli mimi kusema kweli kwa yule mzee sijakwenda. Alafu yule babangu. Sio mpaka niambiwe na mama. Ila lazima niende kule. Ilibidi angesema tu jamani, mimi kweli kusema kweli nimefanya makosa, nisameni, lakini mimi nitakwenda kwa mzee. Muona mwana au mama, mimi bwana nimekusema kweli kweli nimefanya kosa. Lakini mama mradi umeongezea neno na mimi mwenyewe kweli inabidi niende yule mzee wangu. Naona. Na hata hapo ulipoongea naye angesema bwana huyu mzee wangu. Ila maneno maneno tu ndio yanasababisha mimi nisije kwa mzee wangu, lakini huyo mimi najua ni nini baba yangu.
Nitakuja.
Nitakuja siku yote mimi nikiishia hasira yangu nitakuja.
Juma ana hasira, Juma ana hasira. Sasa ndio maana mimi nikamwambia wewe, nimemwambia Juma akae huko, ipo siku akiamua kuja atakuja tu.
Umeona? Naona bwana. Naona bwana.
Ila mimi naamini Juma yuko na hasira.
Naona bwana. Sasa
Yaani kilichopo ni kwamba wewe ulikasirika na Juma naye alikasirika.
Juma ana hasira na wewe pia una hasira. Anakasirika. Kwa wote mna hasira.
Ndio maana ni ugomvi ambao actually sasa, sababu mimi binafsi siamini kwamba shuka na viatu vingeweza kuwatenganisha.
Ila mimi naamini hawezi kuwatenganisha hawa watu. Vitu vidogo sana.
Mimi binafsi naamini hivyo.
ndio hicho tu kinachomsababisha yeye asije.
Ila mzee ngoja asije kisa viatu.
Hamna kitu kingine. Mimi sijagombana
Kwa
Hakuna chochote.
na mambo.
sababu viatu, kwani viatu shilingi ngapi? Tulivinunua shilingi ngapi vile? 7,000, 12,000.
12,000. 12,000 viatu tununua.
Sasa 12,000 ndio ya kufanya
Naona bwana.
Na shuka shilingi 10,000 tu, hiyo haiwezi
kwamba watu watenganishe.
Naona bwana.
kutenganisha.
Yeye vitu hivyo ndio vinasababisha yeye asije hapa viatu.
Basi mzee Rama, ngoja nikwambie.
Kwa sababu mimi nilimwambia Rama hata ukiondoka lakini uniletee viatu vyangu hapa. Mimi si neno hilo nilimtamka. Nimwambia wewe nenda lakini kaa ukijua siku yoyote ninunulie viatu vyangu niletee hapa.
Nilete
Mimi sina viatu vya kuvaa. Hicho ndio kilichomsababisha yeye katoka hapo mpaka anatamka neno la bwana hata nani yako mimi ukinikosea radhi hainipati.
anipate.
Sasa mtu mpaka anafikia hatua hiyo, maana yake yeye anakujua sio babake. Naelewa hiyo. Sasa mimi ndio maana nasema mimi alochitamka yeye kauli mzuri tu. Mimi sio babake. Ila mama yake atamtafutia babake yule. Atamuonesha bwana babako huyu.
Aya, sawa, aya, sawa.
Huyo Zaina, Zai wote.
Mtazamaji wa DTV. Haya, tumalize hilo mzozo. Mtazamaji wa DTV, niko naongea na Blaza Rama, nimeongea na mtoto wake hapa Juma, mmemsikia kabisa, lakini yote kwa yote Rama bado yuko na matatizo. Kama tunahitaji kuendelea kumsupport, namba za simu ziko hapo chini, unaweza ukampiga simu ukaniambia Fabi hapa mnunulie chakula, mnunulie kitu chochote. Sasa hivi Rama yuko anapika mwenyewe, kwa hiyo tuendelee kumsupport ndugu yetu Rama. Ndo kwanza amerudi tena mikononi kwetu sisi wenyewe. Kwa hiyo nyinyi ndo mtanishauri tufanye nini kwa Rama. Kwa hiyo yote kwa yote, naendelea kuwashukuru watu wote mmeendelea kutusupport kupitia DTV. Na kupitia hapa DTV ni Fabian Kisaka. Until next time.